Naweza nikaamini kwa hilo Simba na Yanga zinaweza kufanya hivyo kwa sababu sasa hivi uwekezaji ni mkubwa, mabosi wengi wanazitamani vile vilabu kuinvestment navyo, kwa sababu wachezaji wa sasa hivi wanaonunuliwa Simba na Yanga tofauti na wachezaji wa zamani. Unacheki bwana mwandishi wa habari, zamani wakati mimi nashabikia Simba hizi mpira nini, zamani kulikuwa hakuna wachezaji eti 11 wanacheza kwenye klabu moja ya Simba au Yanga, wale nini mnaita international player, wengi ni local. Simba anatoka hapa anaenda kumtoa Zamalek 2003 kule Misri, kama unakumbuka, mchezaji mmoja tu wa kimataifa ambaye kaja sijui kwa mkopo au sijui umempataje pataje, yule Ramadhani Waso yule alikuwa anacheza namba 3 Mburundi. Kwa hiyo mbali sana, ni lazima nikukumbushe mule Ramadhani Waso kina Christopher Alex.
Kichuya umenikumbusha mbali Kichuya. Ramadhani Waso na hatupo naye sasa hivi.
Yule amekufa.
Fariki yani.
Amekufa na Christopher Alex yule Mchaga mmoja naye alikuwa anacheza mpira, naye amekufia Dodoma kule. Unamkumbuka Rasta hivi. Kwa hiyo investment za Simba na Yanga sasa hivi zinaweza kutufikisha huko kwa sababu uwekezaji ni mkubwa. Wachezaji 11 ni international player. Local player ndio hivyo nao kama wamebweteka kidogo wachezaji wa ndani. Zamani na sasa hivi tofauti. Na ndio maana wachezaji wengi wa nje sasa hivi wakija hapa Tanzania wanakuwa wana gharama sana na wanathaminiwa sana kutoka wachezaji wetu wa ndani kama vile wamebweteka au niseme kama morali imeshuka. Sasa mchezaji klabu timu moja inasajili wachezaji wa 14 wa kimataifa. Kwa nini Simba na Yanga siku za usoni zisiende kucheza kwenye hizo ngazi ya vilabu ya dunia? Inawezekana kwa hilo, kwa sababu tunasajili wachezaji wenye hadhi na kwenye nchi zao ma MVP, kwa mfano Charles John Ahoua yule wa Simba Sports MVP Ivory Coast, Aziz Ki MVP Ivory Coast, Pacome alikuwa MVP Ivory Coast. Unachukua yule Shalabwa sijui yule wa Simba Sports yule beki bora pale Ivory Coast. Kwa hiyo inawezekana kwa hili.